Mshukuru Mungu, leo nipo sehemu panaitwa Butiama. Butiama?
Yes.
Ehe. Nipo Butiama, eneo ambako amezaliwa Nyerere, mwalimu wa taifa, eh?
Yeah.
Ndio hivyo.
Baba wa taifa, rais wa kwanza wa Tanzania.
Baba wa taifa Nyerere, rais wa kwanza wa Tanzania.
Yes. Na ni waziri wa kwanza wa Tanzania.
Nimeingia hapo, lakini pia ndo waziri wa kwanza, eh?
Yeah.
Nimeingia, hii ndo eneo lake alipozaliwa, na nimepata anti ambaye anataka kwenda kunanifasiria kitu moja kwa moja.
Hapa. Ndio.
So sisi tumesema hapa ilikuwa nini?
Hapo ndipo alipozaliwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na pia ndio ilikuwepo nyumba ya Bi Christina Mgaya Nyang'ombe, mama mzazi wa Mwalimu.
Hapa.
Nyumba zilikuwa za round kipindi.
Hapo ndio walikuwa wajenga.
Kwa nyumba ilikuwa hapa.
Ndio.
Umesema hapa ndo kuna kitovu chake.
Ndio zamani kwa mila ya desturi za Zanaki, mtoto alikuwa akizaliwa, ile placenta ilikuwa inachimbiwa katikati ya nyumba ya mama yake.
Sawa.
Kwa hiyo aliweka hii picha kuwakilisha uzao wa mama yake. Kwa hata wale wakubwa zake wadogo zake walifikia hapa.
Oh. Wapo hapa. Vitovu vyao viko hapa.
Ndio. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa hapo tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 1922.
Sawa.
Unaruhusiwa kugusa, ni chuma.
Ni chuma.
Okay.
Safi kabisa. Asante.
Okay.
Kwa hiyo tunatoka hapa, hebu piga pozi.
Ah.
Huku picha tu.
Kwa hiyo hii ni
Eneo ya Mwenge ni kama ile Olympic Fire.
Olympic Fire.
Kila mwaka lazima waipandishe hapo.
Kila mwaka lazima ipandishwe hapo juu.
Kama ile kama Malkia Elizabeth, si ndio?
Kama Malkia Elizabeth wale wa
Inayotembezwaga ile, ile fimbo inayotembezwaga dunia ile.
sasa ile napitwaga ni usiku,
Ah, mchana.
mchana, eh?
Usiku unakuwa una park.
Kwa hapa ndo mwenge unakuja unasimama.
Usiku fire.
Olympic. Kwa hapa nimepa. Kwa hiyo mtu hawezi kuja huku asipofika hapa.
Hata siku moja
Manake nikija kuangalia kaburi la Mzee Nyerere lazima.
unafika hapa kwa sababu ndio muasisi wa hii kitu.
Kwa hapa mimi nimefika huku
Ukipenda nenda, vua viatu, vua viatu uende tu, haina shida.
Olympic.
Fire.
Olympic Fire. Kwa hapa kuna mwanga na wakati mwenge taa mara moja kwa mwaka kumuenzi Mwalimu Nyerere Julius Kambarage.
Yeah. Unawekwa hapo mwenge. President Nyerere. Nyerere.
Sisi tulikuwa tunamsoma tu shuleni.
Kwenye darasa.
Sasa leo nitajua kama walimu wangu mlinidanganya au mlikuwa mnatuambia ukweli. Leo nipo mwenyewe Butiama. Ehe. Baada ya hapa sister, hii ndo nyumba yake
Aliyojengewa na wanajeshi.
alijengewa na wanajeshi.
Na akakataa akasema yeye sio tembo wa kujengewa nyumba kubwa.
Akasema nyumba hii kubwa, yeye sio tembo.
Ya nini?
Kwa nini? Kwa nini?
Yote kubwa. Ni bora ujenge hospitali watu watibiwe.
Sasa wakasema bora ajenge hospitali watu wakitibiwe, iye mtu mmoja, kwani ye tembo?
Watu watibiwe. Mimi nijengeni ya mtu yote ya nini? Yeah.
Matajiri mna la kujifunza hapa. Nyinyi umejenga manyumba makubwa makubwa, kwani nyinyi ni matembo?
Makubwa. Yeah. Yes.
Kama zawadi katika vita Kagera. Na ndio hii nyumba aliyosema nyumba kubwa nini, kwani yeye tembo?
Hii
Mwalimu aliishi humo ndani siku 14 tu tangu kabidhiwa nyumba na kuondoka kwenda kutibiwa. Akakaa matibabu miezi miwili akawa amefariki. Jeneza aliingiza ndani, baadaye aliweka hapo. Wananchi walikuwa wakipita hapo wanatoa heshima zao kwa mara ya mwisho.
Okay.
Kabla ya hii nyumba aliishi kule, ndio taingia ndani. Kwa hiyo hii ni nyumba ya kifamilia.
Hii ni nyumba ya kifamilia.
Sasa hivi nani anakaa?
Na ule mlango ni mfano mlango ila Zanzibar. Kuna wafanyakazi pia.
Ah, watoto wa mwalimu.
Madaraka anaishi hapa ila
Mmoja alipojengewa nyumba na wanajeshi akawauliza, nyumba kubwa ya nini? Kwani mi tembo? Mtakaa nyumba kadogo sana.
Ya nini? Kwani wewe tembo?
sana Bimgae.
Mke wa tano
Kwa hiyo kama ndio kama ni zamu yako unakuja kwa chief.
Mke wa tano ambaye ndio mamake Nyerere.
Siku moja moja unampisha mwenzio.
Okay. Enzi sasa ilikuwa kulikuwa na mapolipoli labda kama vishamba shamba nini unapita.
Ndio hapa katikati ilikuwepo zizi la ng'ombe
Ah, zizi la ng'ombe.
alikuwa na wanawake wangapi?
22.
22.
Mamake Nyerere mke wa tano.
Hii ilikuwa ni chifu nani tena?
Make Nyerere.
Chifu Nyerere Burito.
Ah, Burito hiyo.
Sasa naona walimu wangu walinidanganya sana.
Byenda.
Humu ndani kwa kuna nini humu ndani?
Walikutagaja?
Ni kama store tu, wamehifadhia vitu vyao.
Ni kama holi tu. Ah, vitu vya familia.
Byenda, walimu walikudanganya?
Walimu walimdanganya sana.
Hawakukwambia ukweli kuhusu wake.
Hawakumwambia.
Sisi tunajua alikuwa na wake 22.
Alikuwa na wanawake 22.
22, mama yake Nyerere watano.
Mama yake Nyerere watano. Safi sana.
Na hakuna mwanamke alikuwa anaishi hapa. Ila ulikuwa unakuja kuonana mzee mara moja kwa zamu.
Kama nakuhitaji.
Hicho ni kienga? Ah, okay.
Cheki hizi nyumba sasa.
Hizi sio nyumba, hizi ni store.
So
Ya chakula.
Chakula. Alivyostaafu mwalimu alikuwa analima kutoka shambani kuvuna, anaanika hapa, kisha kausha mazao wanahifadhi kwenye ghala. Hizi ndio zilikuwa store.
So kwa nini wasiviboreshe ku maintain, yes.
Baada ya miaka miwili tunaboresha. Sasa Madaraka kaweka oda, kuna watu wanatengeneza.
Ah, watakuja kuitengeneza eh. Ku maintain au kila baada ya miaka miwili unaweka mnatengeneza kingine.
Sio watakuja wanatengeneza kila leo. Bwana Chifu alipenda kuwa maeneo ya juu, maana anapokuwa huku juu hawezi kuona maadui na jua.
Wow, beautiful. Angalia kizuri.
Wale kule pembeni majirani.
Ndege wale.
Tausi ya Magufuli.
Ah, aliwaleta Magufuli hapa.
Tausi.
Na wameweza kukaa huku Tausi eh? Hali ya hewa imewakubali tu wana.
Ndio, sasa hivi wengine wanatamia, wengine wana vifaranga.
Kwa hiyo wako wangapi?
Waliletwa 25.
Na wako wote? Ah.
Huko kwenye uwazi huko ni mashamba, upande wa kulia huko mabanda ya mifugo.
Byenda, umeelewa hii nyumba imejengwa msimamizi nani? Samora Machel wa Msumbiji. President wa Msumbiji ndio alisimamia hii nyumba kujenga.
Wa Msumbiji.
Yes.
Msumbiji.
Yes.
Alikuwa sio rais.
Alikuwa rais eh?
Rais wa Msumbiji.
Alikuwa sio rais. Alikuwa nani? Mwanaharakati.
Mwanaharakati mwanaharakati, yes.
Mwanaharakati kijana mpaka
Wa Msumbiji. Msumbiji ni wapi?
Msumbiji kama unaenda Zambia kushoto. Mozambiki.
Kaja kujenga hii. Kaja kumjengea.
Alisimamia, si alikuwa rafiki yake. Walikuwa wanaharakati wa kupigania uhuru.
Okay.
watatuma utatuma hapo ndio sema wameenda na nini wanakula bata na mdogo wake.
Tunaingia ndani sasa eh? Ndo akaja akamjengea.
Sasa usema tunakula bata. Nyumba ya mawe. Kwa sasa hivi wanakaa nani
Nyumba anayoitumia baada ya kung'atuka, hii ndio sebule yake hii.
Sana.
na makochi ndio haya haya.
Kunyatuka ndo nini?
Kuachia madaraka.
Maana mimi Mkongomani sasa Kiswahili cha kunyatuka.
Ah, wewe ni Mkongomani eh?
Kwa na makochi ni haya mrembo.
Hapo na nina shida. Kwa alipoachia madaraka
Yaani kung'atuka,
Kwa hiari yako mwenyewe.
akaja
na pia ni neno la Kizanaki. Alitumia kung'atuka.
Ah. Ah, yeye akalihalalisha katika Kiswahili eh. Kizanaki manake
Kama kuachia madaraka.
He?
Kwa alivyong'atuka ndo alirudi hapa akawa anatumia hii nyumba. Na hivi viti hatujabadilisha, maana tulibadilisha tukapoteza
Cheki vipi.
Kwa leather, lakini sasa tunatakiwa mtafute namna ya ku maintain, inaweza kuweka leather kama hii tena.
historia.
Hiyo ya ndani ndio ilikuwa kwake, aliacha mwenyewe.
Hii zote hizi.
Lakini sasa over time nasema waweke hivi juu yake ili ku maintain.
Ko
Yaani kila mwaka unaweka hivi vya design hivi hivi.
Hiyo hiyo.
Sababu in the coming 50 years haitakuwa hivi.
My God. Sasa mbona sisi tunajisumbua sana kukaa sebule ambazo ziko za ajabu sana?
Si wewe mwenyewe.
Na kila siku unazimodify.
Madaraka ndo anapatumia hapa.
Cha.
Ah, Madaraka ndo akijaga anakaaga hapa.
Yaani mimi ubongo wangu umebadilika.
Sio akijaga ndo anaishi hapa, ndio wote
Ah, Madaraka anakaa hapa.
Nipige picha.
wasaidia kuzungusha wageni.
Ah, leo hayupo.
Mimi leo Wasira, namna yangu ya kuishi imebadilika.
Kwa kujifunza kwa president
Wasira tumesema Mkongomani.
Mimi Mkongomani Wasira.
Kiswahili kimenyoka hivyo, Mkongomani wa wapi?
Mimi Bukavu.
Bukavu.
Wa Bukavu. Bukavu ndio karibu na nani na Tanzania.
Tanzania karibu na Uganda
Bukavu sio
Bukavu karibu na Rwanda.
na Rwanda.
Bukavu. Kuna sehemu fulani wanaongea Kiswahili sana Kongo.
Kalemie.
Si ni wanaongea Kiswahili tu.
Lubumbashi.
Kwa hiyo
Ah, muone Mama Maria pale, si mwaka gani ile picha.
Alafu baada ya kupata uhuru
Nani mkubwa anakujaga? Bibi mkubwa anakujaga hapa.
muda
I say tubadili
Anakujaga huko.
ah.
mfumo wa kuishi Wasira.
Unasema wewe ukajenga nyumba mlimani.
Na imekaa vizuri. Na maana sitting room tumetoka hapo.
Na mpaka unajifili huko.
Hebu onyesha kidogo, onyeshe. Unashushe. Onyesha kidogo.
Alafu haya mawe.
Hizi meza hizi ni za mawe.
Maboy
Mabo.
Hizi ni za juzi lakini mambo hii si ya sasa hivi.
hiyo alipewa na Samora Machel alipotimiza umri wa miaka 60. Kulikuwa na bao lake.
Ah.
Kwa hiyo ina maana mabo imeanza siku nyingi.
Kwa mambo zipo.
Mambo zipo siku nyingi. Alafu ona ilivyokuwa klasi.
Sisi tumezigundua sasa hivi.
Ona jinsi ilivyokuwa klasi
Sasa
Ilikuwa classic kabisa
mama.
angalia ilivyokuwa
hii.
Very classy yani, wala ing'ai wala nini.
Besema hapa ndo alikuwa anapokelewa wageni wake.
Ilikuwa ni varanda tu. Tunaenda huku alipokuwa anakutana na wageni.
Ila hii sasa ndo
Satellite.
Alikuwa akiitumia
Hii
Alikuwa anaitumia.
Nani anaitumia?
Ndio meteo wanasema.
Anaona TV zote duniani.
Kwa Kifaransa wanasema. Nipande hapa.
Panda tu.
Kaka njoo kumpigia kwa
Ah, njoo dada, haya mabanda ni ya Nyerere.
Mabanda ya mifugo.
Hapo juu.
Kwa hiyo alikuwa analitumia litosha Ulaya. Kwa analitumia naona kwenye TV.
Kila kitu. Kila kitu.
Alafu anakuja naambia watu. Watu wanasema Nyerere Amepata maono.
ameota.
Umemwona ule tausi?
Nimemwona.
Umemzoom pale?
Yeah.
Hebu jaribu kumzoom. Wale ni tausi wa Magufuli. Au sio? Leo nipo eneo la Mwalimu
Julius Kambarage Nyerere.
Asante sana.
Ile ndo pindi kule juu.
Ah, pimbi.
Eh.
Umeliona?
Kaa tu. Nimezoom.
Halitatuzuru.
Ah ah.
Shida ni kama sungura.
Pimbi la mnyama.
Ah.
Aina mnyama anaitwa.
Naona pimbi Mr.
Fupi. Ni mfupi au?
Ana miguu mifupi sana.
Kwa tabia zake hajiamini, hajatulia. Hapa ndio ilikuwa sehemu ya kupumzika na kucheza bao. Wageni wote walikuwa wakimtembelea wanafikia hapa. Sebule ilikuwa ya kifamilia, wageni walikuwa waingie kule.
Kwa chakula nyinyi.
Yaani kwa hiyo utaratibu wake mgeni wa aina yote haingii kwenye sitting room.
Na hata ulikuwa ukimtembelea kama yuko shambani. Kule shambani utakuta kuna jembe la ziada, utashika jembe huku unapiga stori.
Sio unakuja.
Kwa kule ndani anayeingia mgeni wa heshima sana kama kina Machel nini wanaona watalala hapa.
Hamna.
Hata Mkapa alimfuata Alikuja hapa yuko shambani akamfuata kule kule shambani.
Kama anayelala hapa hapa.
Kama anakuja hapa siku na ndio utaongea hapa, kuna chumba cha wageni atapumzika.
Sio pale. Pale ni yeye.
Na hapa ndo chakula wanaletewa.
Kila kitu.
Salama zaidi.
Security yake ilikuwa kubwa. Yaani sitting room ile tulioingizwa ni ya kwake yeye.
Ni private kwa yeye na mke wake na wanawake wake.
Tunaendelea kujifunza kutoka kwa waliotutangulia.
Yeah.
Unaambiwa ukija kumtazama akiwa shambani, ukimkuta shambani kuna jembe la ziada utalikuta hapo.
Naona lima.
Na wewe utalima sasa. Na mimi nitaweka Biblia ya ziada kwangu.
Kabisa. Ukija unasoma Biblia.
Unasoma Biblia na
Kabisa.
Chochote ambacho unakuta nafanya Na wewe wafanya.
Na wewe fanya. Sitting room umejifunza?
Sitting room.
Anakuambia sehemu ya yeye kukija kama mgeni ni pale.
Ni pale. Hata awe mgeni
wa aina gani hapo.
Haingie sebuleni kwake. Ni yake na familia yake.
Home is home.
Home is home.
Yeah.
Familia kwanza. Kwa mtu anaweza
Wauziaga watu asali kwa hiyo.
Ipo pale getini.
Kwa hiyo nyuki wanakuja kudania asali hapa.
Hebu twende taratibu. Niambia special alitengeneza kwa ajili ya nini?
Kuhifadhia maji yatengenezwa na mtoto sawa miaka 90.
Sasa okay.
Wanatumia yale ya plastiki, nyuki walihamia huko.
Ah, kwa hiyo walivyohamia humo ikabidi humo sasa mpate asali.
Kuzikwa hapa baadaye alikuta waliona ukoo ni mkubwa kungejaa. Kwa hiyo kila mtu anahifadhi kwenye uwanja
Wakatafuta sehemu nyingine.
Review Evelyn nitaifanya.
wake. Familia ya Mwalimu ndio watakuwa wanazikwa kule chini. Ile kaburi ya vigae vyeusi la mke wa Madaraka, lile jingine la John. Rosemary alizikwa Pugwa kuletwa huko nyumbani kwa sababu alikuwa ni mke wa mtu.
Alikuwa ni mke wa mtu.
Alikuwa ameolewa.
Ah, baada ya kuna ya.
Kwa hiyo haya wewe hujui ni akina nani, mandugu zake wa zamani.
2002.
Unasikia 25.
Kuolewa baadaye alirudi nyumbani alifika.
Lakini alikuwa na watoto. Yaani vile ndio hatujui. Wenyewe ndio watakuwa wanajua.
Na huu mti unaona ukatokatwa hivi. Mtombo wake walikuwa wanaenda kuchemsha, wanategea ndege, tunaita mti wa ulinzi.
Ulikuwa tangu enzi za Mwalimu.
Byenda. Huu mti toka Nyerere anazaliwa mpaka sasa hivi upo.
Tangu jana anazaliwa huu?
Sasa sika ndio hivyo. Si ndio?
Hapana. Mbona huonekani kama ni wa zamani hivyo?
Mti umeishi karne.
Huu ni mkoa gani?
Mkoa wa Mara.
Bado mkoa wa Mara.
Nyumba kabla Nyerere alihamia
Hey, yote mkoa wa Mara.
Na heshimu Mara.
Ni kubwa.
Mara na
Mandhari nzuri lakini wametengeneza vizuri.
Wamejitahidi sana. Yes sir.
Naambiwa huko tunakuelekea ni kwenye kaburi sasa.
Yeah.
Ukienda Bukavu kaonyeshe kwamba huyu atafufuka huyu siku moja huyu mtu mwenye akili.
Anakuambia walimu wake walikuwa wanamsoma Nyerere walimdanganya kuhusu wake. Walikuwa wasemi ukweli.
Kwamba wake 22. Zamani sikuwa ni kawaida kwa machifu.
Yes. Hii ndo kaburi ya Nyerere.
Alikuwa sio chifu tu na nani alikuwa na watu sita siku na ngapi?
La President Nyerere.
Hapa tunastopishe mara moja na kupiga picha. Stopishe.
Anistopishe?
Hapa ndo mahali alipozikwa, kazikwa kawaida, kwa mtu asadanganye kuwa ukifika weza kumuona. Na baada ya maziko jengo alikuwepo, Mandela ndo alitoa pesa jeshi ikajenga hili jengo. Na pia kwa rasiwa na mchakato wa kumwombea mtakatifu, na pia kama imani zenu naruhusu kumwombea, kupiga dua mnaruhusiwa, ukiwa na maombi au mashada au chochote kama donation unaruhusiwa kudonate kwenye hilo kaburi.
Kwa hiyo hapa humu ndani kuna mifupa ya mzee wetu mwasisi wa taifa la Tanzania ambaye hatujapata mwenye akili mpaka leo. Kidogo Magu alikuwa anamkaribia karibia.
Yeah.
Kidogo Magu alikuwa anamkaribia, lakini hatukuwahi kupata mwenye uzalendo na upendo na nini kama yeye na akili.
Kwa hiyo mtu anaruhusiwa kusali kidogo.
Ndio. Sogea usaule kule usali shada la kipiga hivi picha zote na. Sogea tu kwa kaburi hapo hapo.
Hapo eh.
Unapata.
Kwa hiyo dada, Wajukuu Nyerere anao wangapi katika historia sasa familia?
Ne? Kwa sasa kama 23.
23. Mjukuu wake mkubwa anaweza kuwa na miaka mingapi mkubwa kabisa katika wote?
Mkubwa ni
Aliyefika hata miaka 50.
50 hapana.
Atakuwa miaka 40 na lakini.
40 na.
Ambao wote wako Ulaya, si
Wengine wako ndani.
Kwa hiyo wajukuu kama 50.
Safi sana.
20. 20. Yaani wameshapata watoto sasa ni vijukuu itakuwa hapo kwenye 20 na 50.
Basi anasali kidogo.
Mara mwisho ni mwaka huu mbili tangu anze.
Yeah.
Nishakuja.
Nishuti basi.
Na kushuti.
Anniversary au tu akijisikia
Inategemeana.
Basi mimi nasali kidogo tu.
Wewe sali tu.
Asante Mungu kwa neema yako na kushukuru kwa kunifikisha mahali hapa. Nilikuwa napasikia tu lakini leo nimepakanyaga na kushukuru sana. Asante Mungu kwa kumleta mwalimu kwenye hii dunia na kumfanya mwanga na msaada kwa watu wengi sana. Sifa na shukrani zikurudie wewe. Asante kwa uhai wake, asante kwa kazi alizozifanya. Nasi tunaendelea kuombea ukoo uzima, Tanzania yote na manchi mengine ya Afrika. Kupitia huyu wajifunze na tuendelee kuona wengine wanachipuka na kutokea. Asante Mungu kwa kunifundisha mengi kupitia haya, kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Thank you.
Yale maandishi yako hapa.
Kila maandishi yapo yote, hata hapa yapo.
Kuna saa, kuna nini? Kuna vitu vyake vingi kweli, saa yake aliyovaa. Kuna ile gari aliyofariki, gari
Unasemea makumbusho. Kusema library.
Safi kabisa.
Ngoja, yeah.
Yote Kilatini. Sasa sisi kwa Kifaransa tunaita mausolée.
Mausolée. Okay.
Unaambia aliyetoa pesa ya kujenga hii ni Nelson Mandela.
Mandela.
I say.
Nelson Mandela hakuja kwenye kilio sababu akasema hawezi akavumilia kumuona rais amelala. Yaani mwalimu amelala, amini. Hivi alikujaga?
2002.
Alikuja baada ya ameshazikwa.
Baada ya maziko, baada ya miaka mitatu.
Ndio alikuja kusalimia. Alisema yani hawezi kuchukua yani ile kumuona giant amelala Hawezi, hatoweza.
Giant. Hataweza.
Kwa hiyo alipomzika ndio alikuja kutoa pole.
Na ndo akajenga.
Hakuja Nelson Mandela.
Alikuta tu ni kibanda.
Yaani akawa na ile memory alipotoka gerezani, alipompokea na alipokuwa anamuona, alipokuwa anampambanaji anampambania atoke na apate vitu gani gani. Akasema no no no, siwezi.
My God.
Macho yangu hataamini kwamba mtu ambaye Hatavumilia.
Hatavumilia.
Hakuja kweli.
Basi ndo washujaa walivyo. Mashujaa tunashindwa kuvumilia vifo na misiba za wenzetu.
Za wenzetu. Yeah.
Unakuwa tu unabaki nyumbani unaendelea kuomboleza. Tupo mkoa wa Mara, eneo inaitwa Butiama. Nimeshuhudia mwenyewe, nimejifunza vitu vingi. Naamini hata wewe mfuatiliaji wa channel yangu Albert Byenda TV umefurahi. Usikose kusubscribe, like na kuacha comment yako. Ungelitamani kuona wapi tena kwenye hii dunia? Niambie kwamba naweza taka siku moja ukitembelea maeneo fulani pia unijuze. We niambie tu kwenye comment, madam tuna mambo ya kutembea tembea sana. Nikiwa nafika fasi nijue watu wangu wanatamani sana kitu fulani, nami naweza kufikishia kwa njia ya simu na ukaendelea kujifunza. Mungu akubariki. Shalom. Kumbuka anayenishuti ni
Yeah. Nashukuru sana Byenda.
Kuone kidogo. Yes. Ndo cameraman. Yeah.
Mimi ndio rafiki yake Byenda, ni Mtanzania na nampenda Yesu.
Ndio.
Kwa utukufu wa Mungu ndio maana tumefika hapa.
Eh, ndio. Safi.
Hatukuwa na plani yoyote ya kufika hapa, lakini katika mazungumzo tukajikuta tunafika hapa.
Yeah. Ndio. Yes.
Jina la Bwana libarikiwe. Shalom.
Shalom.